Yale yaliyoangusha Israeli jangwani. Kila andiko la Mungu linafaa kwa mafundisho, ila wengi wetu tunaona ni hadithi. Mungu hapendezwi na mienendo ya wengi kanisani. Yale yaliyoangusha Israeli jangwani. Malumbano yatatufanya tusifike mbinguni. Masengenyo vile vile tusifike mbinguni. Manung'uniko yakukoseshe raha za mbinguni. Na mwisho kutokuamini Mungu tupotee milele. Malumbano yatatufanya tusifike mbinguni. Masengenyo vile vile tusifike mbinguni. Manung'uniko yakukoseshe raha za mbinguni. Na mwisho kutokuamini Mungu tupotee milele. Malumbano yatatufanya tusifike mbinguni. Masengenyo vile vile tusifike mbinguni. Manung'uniko yakukoseshe raha za mbinguni. Na mwisho kutokuamini Mungu tupotee milele.
Ni somo la saba lenye kichwa cha habari kinachosema muda ni mali ya Bwana. Fungu elekezi ni Wakorinto 14 fungu la 40. Lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Mungu ametupatia zawadi kubwa ya muda tofauti na mali. Muda hauongezeki ukipotea wala hauwezi kurudishwa. Shule ya Sabato si sehemu ya kujumuika tu, bali ni ibada na darasa la neno la Mungu, ambapo watu hukutana na kujifunza kwa kina neno la Mungu ambalo ni hazina ya maarifa ya uzima wa milele. Muda ni rasilimali ya thamani ambayo Mungu anatupatia kwa usawa, lakini tunawajibika kuutumia vizuri. Ikiwa tutapoteza dakika chache kwa kutoweka mipango vizuri, tunapoteza nafasi ya kufundisha, kushuhudia na kumwinua Kristo. Ukichelewesha au kupoteza muda, unaathiri ratiba na ushiriki wa kila mtu. Zipo sababu mbalimbali zinazochangia kupoteza na kuharibu muda wa shule ya Sabato na ibada kwa ujumla, kama kuchelewa kuanza kwa darasa la walimu, ratiba zisizopangwa vizuri. Wakati fulani wahudumu wa shule ya Sabato wamekuwa wakichaguliwa siku hiyo hiyo ya Sabato ili wahudumu kwenye shule ya Sabato. Jambo hili linawafanya kutokuwa na maandalizi ya kutosha na yaliyo bora, na kwa kufanya hivyo masomo yanafupishwa. Pia kumekuwa na kawaida ya kusema mioto mingi kwenye shule ya Sabato. Mfano, mwenyekiti anaweza kusema mioto takribani 6. Tukumbuke moto wa shule ya Sabato ni mmoja tu, nao ni shule ya Sabato ni moyo wa kanisa unaodunda barabara. Mwenyekiti kutamka mioto mingi huchukua muda mwingi na programu zingine. Mwenyekiti kutamka mioto mingi huchukua muda mwingi wa programu zingine. Kila kipengele cha kazi ya Mungu kinapaswa kufanywa kwa utaratibu na wakati, maana muda ni mali ya Mungu. Mungu awabariki sana.